Haiwezekani mimi kuimba au mtu ambaye namjua akaimba. So nilivyosikia wanaimba nililia bro, sikufichi, nililia. Nililia machozi kabisa yani. Kuamini kwamba kweli wanafanya hawa. Lakini nilivyotoka pale niliwafuata kuambia kwamba na mimi nataka kuwepo kwenye rap, nikiamini kuwa watanifundisha. Ona kilichotokea. Jioni tunasimama parade ground, mwalimu anasema kesho mulete kitu ambacho kila mtu katunga. Wakati mimi nilitegemea watanifundisha. Natembea fresh, mnazaniona kama nyinyi, bichwa lina nywele chache ndani limejazwa madini. Sijasoma ila nguvu ndogo, akili ndo msingi wa mimi. So vyovyote tavyokuwa siwezi fanana na nyinyi. Mi nafanya tu for love, sitaki bato na watoto, ntoyo ntageti ndili na mambo ya kichoko. Maisha magumu, usiniwaze kadhabuti. Nilipolia kunikimu ndo kwanza ulitoka nduki. Unarudi unakuta nami na msimamo tofauti. We niogope kama Yanga wakivaa jezi nyeusi.
Na ukitaka mimi nikuje bila muda kupoteza, na kuja na kinukisha muone then nacheza, na ukiyapata ya kwangu mwanangu hutoyaweza.
Nakuja na kinukisha muuni dheni nacheza, na ukiyapata ya kwangu mwanangu hutoyaweza.
Oh my God. Simu inaita tena.
Simu inaita tena.
Eh. Oya Sulayo. Blaza niambie. Fresh vipi bwana? Poa bwana, nipange.
Safi.
Bwana uko wapi Sulayo? Niko zangu production hapa ndio nafanya fanya mautundu hapa, si unajua?
Niko zangu production hapa ndo nafanya fanya mautundu, unajua?
Da, kuna dogo anakanyaga kweli kuhusu wewe. Dogo gani huyo?
Dogo gani huyo?
Au dogo aitwaiti hapa library hapa. Ah, okay, anakanyaga kuhusu mimi sio?
Okay, anakanyaga kuhusu mimi sio?
Ndio, na hivyo hapa kaika demo yako ndo nalipiti tu mwanangu lembo. Ndo hivyo anasema nyote nyinyi hamjui kuimba, somanga yote kaikamata. Ah, okay, uzuri si wenyewe tuko production hapa, ngoja tuone kama tunaweza tukamwambia chochote.
Ngoja tuone kama tunaweza tukamwambia chochote.
Kilo boy.
Sulayo.
Lion.
Nyambera mtowina.
Nyambera the winner. Mawida.
Acheni na wao wasikike kidogo, sio dele mimi. Mimi ni nani? Nahitaji challenge ya nyinyi, naumia mkiwa chini. So jifunzeni kwa dongo kibidi Sio turogane logane na tutupiane majini.
Zaidi kwa mimi.
Kwa nini yani tufanye kwa faida nani? Tuwekeane mabeef road, tuzigonge ngumi, so kama una nguvu nyingi si bora ungeenda au tukupe kazi ya ulinzi Sulayo kampuni fulani. Sio najigamba, ila kuna mambo ya kishamba, mtu akulisha kuvishi la kikona na vimba.
Siseme umenikomoa
Gongi ngoma library na iwadha channel 10 Wasafi close sombali na nitafika tu kwa juhudi. Hapa Kontawa, hapa Lunya kati Kiroboi, vile natembea fresh naweza niona kama nyinyi, bichwa lina nywele chache ndani limejazwa madini, sijasoma ila nguvu ndogo. So vyovyote tavyokuwa siwezi fanana na mimi, nafanya tu for love, sitaki bato na watoto ntoyo ntageti dili na mambo siwezi fanya huo utoto. So respect for anyone hujui madingi zako vile mamako simpishi. Na hii sio diss track, ni heshima tu ya hip hop. Piskali ukatishe mbele lijali ni kwache, utachezea mido fingo pone maneno na watu, naona ilikutoa povu ile bato ya watu watatu. Ninuke uje ukalie vile unachonga ngenga una wish unifikie. Mirapa na chana microphone dhana heshimu. Do you remember your mother show said hizo chocho usipite kuna wahuni ndo sie. FC make yani huku kane homo street kisopodhomba mara konde boy sio mawia huo si shamba sambona ukirudi homo street panyana sana au siku hizi unanywa kiduku vidada vina ndo unajilimbwasa sana mwenetu mpaka unataka unakumbuka for the first unaniona unaniita brother amekushika amekujaza ndo unanichambua mpaka hadharani naona umesha change ghafla japo utumii panga umesahau vile ukiniita kichana unafunga na ukianzaga kukatika mpaka mizuka inapanda sema ndo ulikausha maana sio type zangu wembamba na bwagwa nacho na njia na vile nilidata sana na pozi za kima sijui kama nitaugua nitapona au nitajifia ila in short tu mateso nitapata sijazo na huyo aliyekupata ameanza kufunza unapita mbele ya mameni unajisifu hizo 5,000 za mkorogo si tunanunuaga puli ila siku nyime sifa kwa zuri shida tu ni mume wa mtu na mama Ilmani kwa kuwa wewe ndio umefanya acha uenjoy kokola na nyonga dry we huku pita mtete na gonga tu ngoma zenu zenye biniki mkatike subiri batoro ndo demo zangu mlipiti ila sijui una feel ila kwangu hali si shwari mbona mimi nilikutii kesi imekupata zali leo nakusanya kibunge mateso ni yapatayo hujui kwa hii hali domo tulina neno kuchini please chunga usirudie nitakufilia mbali. Sulayo Acheni na wao wasikike kidogo, sio dele mimi. Mimi ni nani? Nahitaji challenge ya nyinyi na umia mkiwa chini. So jifunzeni kwa dongo ikibidi zaidi kwa mimi. Sio turogane logane na tutupiane majini. Kwa nini yani tufanye kwa faida nani? Tuwekeane mabifu road tuzigonge ngumi, so kama una nguvu nyingi si bora ungeenda jeshini au tukupe kazi ya ulinzi Sulayo kampuni fulani. Sio najigamba ila kuna mambo ya kishamba, mtu akulisha kuvishi ila kikuona na vimba. Usiseme umeniko muogo ngingoma library. Mimi naiwadha Channel 10 Wasafi Clouds Sombali, na nitafika tu kwa juhudi, mimi sisubiria gizari. Hapa Kontawa, hapa Lunya, kati Kirwa Boy shwari. Vile natembea fresh mnazaniona kama nyinyi. Bichwa lina nywele chache ndani limejazwa madini. Sijasoma ila nguvu ndogo, akili ndo msingi wa mimi. So vyovyote tavyokuwa siwezi fanana na nyinyi. Mi nafanya tu for love, sitaki bato na watoto, ntoyo ntageti ndili na mambo ya kichoko. Siwezi fanya wa utoto, so respect for anyone haujui madingi zako. Vile mamako simpishi, si ndo apelekaji moto. Na hii sio diss track, ni heshima tu ya hip hop. Piskali ukatishe mbele lijali ni kuache katu. Utachezea middle finger upone maneno na watu. Naona ilikutoa povu ile bato ya watu watatu. Au labda unafosi kiti ninuke uje ukalie. Vile unachonga ngenga unawishi unifikie. Mirapa na chana microphone dhanheshimu mie. Do you remember your mother short third hizo chocho usipite kuna wauni ndosie. Eti kisa wasaliti FC unaikana ndanda. Yani ukukane home street kisa upodhomba. Mara Konde Boy sio mawia huo si ushamba. Sambona ukirudi home street panya na sanda. Au siku hizi unanywa kiduku vidada vinajigonga. Na ukitaka mimi nikuje bila muda kupoteza, na kuja na kinukisha muuni then nacheza, na ukiyafata ya kwangu mwanangu hutoyaweza. Kila leo mimi ni mbele mithili ya gari jeneza, mithili na maisha malembo, mithili ya tausi ndege, hata tukufata manzi paka nipatwe na nikiumba tunayumba, simanishi nimelewa, subiri approach yangu ndo seme nimechelewa, maana unachonga ngenga mithili aliyeolewa. Eti kisa unanijua ndo unanivagaa vagaa, kunijua gani unakonjua mithili ya mama loniza. Na hata uje na mapanga mzee wangu aunitishi, ukinishika na teleza, mithili ya blue fish vivirapa na vimeza, mithili ya karambisi. Kwanza mimi wawafuate kwenye swala la kuhiti, mi tajiri wa mashairi wallahi sifili siki oya. Mi najua nasi semi, labda tu museme nyinyi kila leo mi madini mithili ya Milelani. Kwanza nataka kusema najua watu wengi wananiona sina maana. Hasa leo ndo nasema lengo langu hii dunia siku moja lijue jina. Naitwa Sulayo, sema Sulayo, naitwa Sulayo, sema Sulayo, naitwa Sulayo, sema Sulayo. Na leo naomba sikio niseme nanyi kidogo, mada zangu fupi fupi hususan za vigogo. Hivi hii ndo Tanzania yenye milima, bahari, maziwa, mito, madini. Na hii ndo nchi ya kwanza toka chini kwa umaskini. Sijui tulikosea wapi au Mungu atupe kipi, maana huu ni ushamba. Si ndo tunalima pamba, nguo twavaa mitumba. Chukua chako mapema, ndio maana ya kile chama. Walishachukua madingi na sasa ni zamu ya mama. Mimi nilijenga kubwa imani kwa kuwa wakisiwani, dini ndo kwake nyumbani. Kidogo ataona haya, eti leo amesimama anaitaka haki sawa. Ila na wananchi pia kuna watu bongo lala wanaishi kabendera kwenye upepo wa mafala. Wanashangaza alipokuwepo mwamba kadai vyuma vimekaza. Ndo hao hao hapo ukaja mshangao, waliposikia msiba mioyoni wakasema wow. Haya hapo tukazika, kisha katiba ikafatwa, mchakato unafanyika vichwa chini kama kuku. Eti leo amebuka tunaumia hizi tozo kubwa makato na luku. Pumbavu nyinyi, wajinga nini? Mali zenu, nchi yenu mnataka aseme nani? Au baya wake mwamba ujenga ukuta Milelani kule Kigogo Busisi zaidi ya kilomita 20, flyover Mfugale, bwawa la umeme Rufiji, zahanati kila kata, Amoni Kijazi briji. Au baya wake mzee kujenga ya poti Chato, ila taonge kuwa rais ungeacha kujenga na kwako. Tulikusanya wezetu enetu na wake zetu kumpaka ubaya mwamba. Ona leo yuko wapi? Tunajuta kasha chimba na wabongo alivyonyoko, mtu akiondoka ndo anajuta, ila hata yeye alisema siku moja mtanikumbuka. Anataka kuchana, najua watu wengi wananiona sina maana. Sasa leo ndo nasema lengo langu hii dunia siku moja lijue jina. Naitwa Sulayo, sema Sulayo, naitwa Sulayo, yani Kirwa Boy.
African music.
Watu wanataka kufahamu Sulayo ni nani, game umelianza lini, lakini pia harakati zako kiujumla zinavyoenda zipo vipi?
Oh yeah. Kwanza nianze, mimi nickname naitwa Suleimani. Mimi naitwa Suleimani Saidi Hassani Mkwembya.
Ni mzaliwa pale Somanga Simu. Ndio nimezaliwa, makuzi yangu nimepata kwenye Nyambela. Na ndio maana ngoma zangu zote utasikia Nyambela on the winner. Yaani Nyambela ndio street ambayo imenikuza mimi. Sijui kulikuwa na madini gani pale mama alikula mpaka kikichwa kimepandikizwa madini ya hivyo. Si unaelewa? Kwa nimeishi pale, nimesoma Somanga Simu pale darasa la kwanza mpaka la saba, sekondari nikasoma Kinjumbi mpaka form 2. Unajua mambo ya ujana, vitu vikaingiliana na vitu vikawa vingi. Basi nika drop school nikaanza street life. Lakini kuimba ni kitu ambacho nakipenda sana na nimeanza kufanya tangia nikiwa mdogo sana. Sisi mzee nyumbani alikuwa na redio kubwa, kaseti, kipindi kile kuna kaseti zile. Alikuwa na mikanda ya Samu Ukweli, sijui ile kipindi kile Samu Ukweli ana ngoma yake na trend ile mikanda ya zile tape za 20% na albamu yake ya Manemane, Matonya, Violet. Basi nikawa napenda sana kuimba zile, ilifikia wakati mpaka nikiimba vidada vile visichana fulani vinakuja, 20 bwana njoo tuimbie, vinajikusanya, njoo tuimbie hivyo. Lakini nilivyoenda shule 2011 na 2010 niko darasa la 4. Tulitokea pale shuleni kuna issue ya mazingira, yani tumefanya mashindano ya utunzaji wa mazingira kitarafa. Bahati nzuri sisi tukafanikiwa Somanga Simu tukachukua wa kwanza. Kwa hiyo ikaandaa hafla ya kujipongeza. Kwenye hafla ya kujipongeza bro, kukawa kuna vikundi vya sanaa, music, choir, ngonjera, of course mimi moto ulikuwa unanikuta huko kwa sababu shule mimi ilikuwa inaitwa Mr. Matalent. Yaani kila sehemu yote ilikuwa utanikuta tu lazima. So kwenye rap ndo nikaanza hapo. Siku moja niko zangu ofisini na punishment pale, najua mimi nilikuwa mtukutu mtukutu kidogo shuleni bro. Na ndo asili ya wana hip hop, utukutu tu. Ila sasa hivi nimeacha acha jamani. Nimekuwa tena mstaarabu. So nikawa ofisini na punishment pale, wakaja wale watu wa rap, wakaambia onyesheni mlivyoandika. Mimi nilikuwa naamini kuwa kuimba kwa sisi kwa mtu ambaye mimi namuona haiwezekani. Yaani ni vitu tusikie kwenye redio, tuone kwenye TV. Haiwezekani mimi kuimba au mtu ambaye namjua akaimba. So nilivyosikia wanaimba, nililia bro. Sikufichi, nililia. Nililia machozi kabisa yani. Kuamini kwamba kweli wanafanya hawa. Lakini nilivyotoka pale niliwafuata kuambia kwamba na mimi nataka kuwepo kwenye rap. Nikiamini kuwa watanifundisha. Ona kilichotokea. Jioni tunasimama parade ground, mwalimu anasema kesho mulete kitu ambacho kila mtu katunga. Wakati mimi nilitegemea watanifundisha. Wananiambia nipeleke kitu ambacho nimetunga. Basi karudi nyumbani, kila nikichukua daftari bro nikiandika iandikiki. Mistari kai, kuandika sijui. Kila nikifanya hivi sielewi. Nikachukua mpira wangu mimi mazoezini. Huko huko ndo nikapata kipande ambacho kilikuwa kikali na nakikumbuka mpaka kesho. Na naamini kwenye ngoma yoyote, endapo kama itatokea nimepata mwanya, nimeenda value, lazima kiwepo tu iko kipande. Ndio cha kwanza kuandika kwenye mziki. Ndio kipande changu cha kwanza hadi leo unaniona hey talent na wewe na kila kitu, lakini iko ndio kipande changu cha kwanza ambacho kilikuwa kinasema hivi: Tanzania nchi yangu, na sipo peke yangu bali nipo na wenzangu. Jia Tanzania ina michosho kwetu sisi watoto, kwani ndo taifa la kesho kama tukiwa macho. Iko tu brother. Iko ndo kipande changu cha kwanza kwenye mziki wangu. Lakini baada ya kuanzia hapo nikaanza kufanya kufanya kufanya, isipokuwa niliamini huwezi kufanya bila kuwa na pesa bro. Kwa hiyo haikuwa rahisi mimi kufanya mpaka pale alivyokufa mheshimiwa JPM, iliniingia kwenye hisia. Kaona hamna, haiwezekani, lazima tunifanye. Ndio nikaanza kufanya ngoma ya kwanza ambayo inaitwa Nawaza. Watu wafuatilie YouTube ipo, na sasa hivi nimeona ina viewers kama 300 na ngapi kule. Kwa hiyo wafuatilie Nawaza, ni ngoma kali. Nawaza natazama kulia sioni mtu, nawaza na natazama kushoto nako kutupu, nawaza ni nani tena atatokea mtukufu atayesimama vyema kuyatumbua majipu. Nawaza ni Majaliwa Mwigulu wa Majafo, nawaza yupi ni mwema kuingia Ikulu japo nakumbuka ulisema kwa moja ya hotuba yako, utozani rais ajaye atazidi umri wako. Nawaza ni nani hatamaliza miradi yako, nawaza ni nani hata heshimu mawazo yako, nawaza maflyover nazo ndege za mishuko, nawaza zitaendelea au zitakomea hivyo. So hadi sasa hivi unaniona, nashukuru mziki unanipeleka huko, japo sijafika, lakini nina imani nitafika kwa sababu mapokezi pia ni makubwa. Watu pia nawaomba wanisapoti, mimi nina kitu, wao wana masikio. Kwa hiyo tukichanganya ndio tunapata mziki. Wao wasikilize, mimi nifanye. Mimi nikifanya bila wao kusikiliza hakuna mziki hapo. Nitakuwa nasikiliza mwenyewe, sio kweli, huo hauwezi kuwa mziki. Kwa watu wanikopeshe imani, nitawalipa uwezo.
Okay, na game yako kwa ujumla sasa hivi, watu wanataka kufahamu kwa ujumla sasa hivi kwamba umejipanga vipi, ni kwamba baada ya tungo hizi ambazo umeziachia ikiwemo hiyo full style na nyingine, mikakati yako mikubwa ni ipi labda, na producer gani ambaye wewe ndio unafanya naye kazi sasa hivi na unaona support yake ipoje? Vitu kama hivyo nataka tuvifahamu, target yako, future yako, vitu kama hivyo.
Target yangu bro, mimi ni kwenda vile value, lakini zaidi mimi ni mzalendo. Mimi ni mzalendo kama vile unaona na national flag ni Kilwa boy, watu waone tu vizuri, Kilwa boy. Na kwa vile Kilwa bahari represent fee, tumeweka hii hapa rangi ya blue bahari, ni Kilwa boy. Kwa hiyo mimi ni mzalendo kwa maslahi mapana ya nchi yangu, kwa maslahi mapana ya mkoa wangu, kwa maslahi mapana ya wilaya yangu, kwa maslahi mapana yangu mimi binafsi, kwa maslahi mapana ya familia yangu. Muziki wangu unaweza ukawatija, ukalisha mote humu. Taifa linaweza kula kupitia mimi, wilaya inaweza kula kupitia mimi, mkoa unaweza kula kupitia mimi. Kwa kikubwa mimi nahitaji support ni kwamba niweze kufanya vitu vingi zaidi. Vitu viko vingi, si unaelewa? Lakini changamoto inakuja kwenye ufanisi, uchenjishwaji. Unajua mimi ni mgodi, lakini huwezi mgodini ukienda unapakuta tu pako flat. Ukichimba ndo unapata madini. Kwa hiyo watu wachimbe kwenye mimi, na kuchimba kunahitaji uwezeshaji. Kwa hiyo kama wakiniwezesha, basi ni huu ni mgodi ambao utatoa tu madini ambayo watu hawatayachoka dele, labda nijitokee nimetoweka duniani, basi hiyo ndo mwisho.
Okay, na producer gani ambaye anafanya kazi zako?
Producer mimi ambaye anafanya naye kazi sana ni Tevo. Tevo Kibiti, kwanza shout out kwake bro. Ananisupport sana sana sana. Kuna wakati ni zaidi ya msaada. Mpaka mwenyewe na feel happy, lakini niseme tu bro, kama utaipata hii bro, tutalindana bro. Mimi naamini nitafikia pazuri. Amini kwenye unachokifanya kwangu bro. Mimi natambua sana mchango wako kwangu. Hapa nilipofika nisingefika pasi na wewe na watu wengine wengi, watu wananikoach wengi. Kubwa mimi niko neutral bro. Yaani mimi niko neutral, napokea kila kitu kwa mtu kile positive. Watu wananikoach kama Brother Santana. Ni mtu ambaye ananikoach sana kwa kukaa chini kabisa kwamba hiki na hiki punches pangilia hivi. Mtu kama Bro Mifani, mtu kama Brother Beti Auti, Ali Mkanda. Watu wapo wengi wengi, siwezi kuwataja wote, lakini wapo wengi ambao wananitrain na nashukuru kwa kweli Brother wa Kipolo. Wengi wengi wananisaidia. Wanangu pia wananisupport, wananisikiliza. Unajua muziki unapoimba, kuna mtu atapokea tu atasikiliza afu atakwambia, ah, mwanangu unajua kweli. Afu na mtu atapokea atakwambia fresh mwanangu ngoma kali, lakini yule mimi ndo nampenda. Kwa wapo wa watu ambao wananipa hivyo vitu, wananiongeza, na I believe siku moja nitakuwa pale.
Ukiachana na game, ni shughuli gani zingine unazifanya kama kijana labda?
Ah, yeah, mimi ni designer bro. Mimi ni hair cutting designer, niko pale Somanga na ofisi ya kunyoa. Kwa ukija sio kunyoa tu. Yaani mimi ukija nitakudesign vile una shine. Kwa sisi hatunyoi, sisi tunapendezesha watu. Ipo pale, ipo kama unaondoka ukifika Somanga, kama unashuka Bonde Beach hivi, mkabala na hardware kubwa ya Haji, saluni zinatazamana hivi. Ukija pale utanikuta. Tunaweza tukashare tu hata kwa hivi face to face hivi. Ni wewe tu yani ukija pale mimi utanikuta anytime kwa sababu ndio location yangu ya kazi. Lakini hata hivyo tunahakikisha kwamba tunachokipata pia tunakirudisha kwa jamii. Kwa hiyo natamani pia siku moja Mashujaa FM iweze kuja hata street kwangu ambako naishi, ione vile mimi naishi na jamii yangu. Si unaelewa? Kwa hivyo vitu mimi I need sana, lakini nahisi ni kila kitu kina muda.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia sana kwa waliotangulia katika miondoko ya hip hop au bongo flava? Ni yupi anakuvutia na kitu gani kilipelekea kwake kikakuvutia zaidi?
Oh yeah, msanii mimi ambaye anani inspire sana, napenda flow za Roma bro, nisiwe mnafiki. Roma ni mtu ambaye namkubali sana, shout out kwake. Lakini kwa sasa hivi Roma yuko taratibu sana kwenye mziki. Kwa hiyo natohoa tohoa vitu tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti. Namsikiza mtu kama Nacha, Mr Blue, namsikiliza mtu kama Stamina, P Mawenge, na I wish ya watu ninaowataja, I wish siku moja nije kufanya nao ngoma. Na naamini itakuwa Young Lunya namsikiliza. Kwa hiyo nasikiliza sikiliza watu tofauti tofauti, lakini kikubwa mimi napenda siku moja nije kuflow kama Roma.
Kwa hiyo ikitokea collab na Roma kwako inakuwa ni bahati ya mtende.
Is very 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 important to me. Is very very important to me. Naamini mwenyewe siku moja atakubali, na kama itamfikia bro, mimi nahitaji sana kufanya collab na wewe bro. Na imani nina kipaji bro, na unani inspire.
Labda kwa mawasiliano sasa, kwa wale ambao pengine wamekusikia na wamekubali uwezo wako, kiwemo hao wasanii ambao umewataja, pengine wanakupata vipi kuanzia namba za simu na kurasa zako za mitandaoni?
Oh yeah. Waje watu waje, na zaidi na hapa ndo na zaidi na kazia kwamba waje. Waje ili kusudi, kwa sababu unapoingia kwenye kurasa yangu ya kijamii ndio umenisupport msanii.
Mimi na wewe unawezekana uko Mtwara, uko Nachingwea, uko sijui Liwale, wapi uko Singida, wapi unanisikia, lakini ni ngumu kuja ofisini kwangu au tukaja tukajoin tukaonana hivi. Uje kwenye kurasa zangu za mitandao yangu ya kijamii. Napatikana kama Facebook Sulayo Kilwa Boy. Ni Kilwa Boy ya Y tu. Alafu Instagram natumia hivyo hivyo Sulayo Kilwa Boy. Hiyo hiyo kama ya kwenye Facebook. Lakini TikTok ni Kilwa Boy. Yaani ni hivyo tu, Kilwa Boy. Njoo pale. Fanya kunifollow pale tuone. YouTube. YouTube ni official Sulayo @gmail.com. Official Sulayo @gmail.com. Watu waje wafuatilie YouTube, kuna ngoma kibao nimezifanya, siwezi kutambulisha zote kwa sababu nimefanya ngoma nyingi nyingi. Waone wapi nimetoka, wapi nilipo, watajua wao sasa wapi mimi naenda.
Na namba ya simu hujataja kwa watu wakupata WhatsApp.
Okay, contact namba yangu sana sana WhatsApp. Tuje WhatsApp watu waniambie chochote kile tushare, tuweze kushare pamoja. WhatsApp namba ni 0682967146.
Nitaugua, nitapona au nitajifia, ila in short tu mateso ntopata sijazoea. Na huyo aliyekupata ameanza kufunza jehuli, unapita mbele ya mameni unajisifu wewe ni mzuri.
Ni
Hizo 5,000 za mkorogo si tunanunuaga puli, ila sikunyime sifa kwa uzuri.
0682967146.
Kweli we mzuri, shida tu mi mume wa mtu na mama Ilmani mkali.
Hiyo ni WhatsApp namba, lakini contact namba ni 06
Kwa kuwa wewe ndo umefanya, acha uenjoy ucheke.
78 76 71 46.
Pokola na nyonga dry we hukupita mtete. Nagonga tu ngoma zenu zenye biniki mkatike, subiri bato la ubishi ndo demo zangu mlipite.
Contact number ni 06 78 76 71 46.
Juu na feel haje la kwangu hali si shwari, mbona mimi nilikutinga isi nimekupata zali. Leo nakusanya kibunge unadisi vipi we mwali?
Tunaweza tukashare humo.
Mateso ni yapatayo haujui kwa hii hali, domo ndo unanena huku chini hali si shwari.
Yani we msanii, mtu ambaye unajua mziki, unaona kwamba mimi kuna chochote unaweza ukaniongeza, tembelea tuweze kushare.
Please chunga usirudie, nitakufilia mbali.
Tukishare hapo tunaweza tukapata kitu kizuri sasa.
Zungumza na freestyle, nadhani umezionyesha.
Oh yeah.
Nadhani kwa wakati mwingine tutatafutana tena kwa ajili ya kuzungumzia mambo mengine.
Acha niache hivi. Kwa sasa maisha magumu, usiniwaze kadhabuti. Nilipolia kunikimu ndo kwanza ulitoka nduki. Unarudi unakuta nami na msimamo tofauti. We niogope kama Yanga wakivaa jezi nyeusi.
Data sana na pozi za kimawia, sijui kama nitaugua nitapona au nitajifia, ila in short tu mateso ntopata sijazoea. Na huyo aliyekupata ameanza kufunza jehuli, unapita mbele ya mameni unajisifu we ni mzuri. Hizo 5,000 za mkorogo si tunanunuaga puli, ila sikunyime sifa kwa uzuri. Kweli we mzuri, shida tu mi mume wa mtu na mama Ilmani mkali. Kwa kuwa we ndo umefanya, acha uenjoy ucheke. Pokola na nyonga dry we huku pita mtete. Nagonga tu ngoma zenu zenye biniki mkatike, subiri bato la ubishi ndo demo zangu mlipite. Sijui una feel haje la kwangu hali si shwari, mbona mimi nilikutinga isi nimekupata zali. Leo nakusanya kibunge unadisi vipi we mwali? Mateso ni yapatayo haujui kwa hii hali, domo ndo unanena huku chini hali si shwari. Please chunga usirudie, nitakufilia mbali.